103 days today sober. Today I have all the reasons to drink, but I choose not to. Ndio maana nawaambianga life is what you make out of it. Also, life is a consequences of most of the choices that you make. Not all of them, but most. Leo shetani nayo ameamua kuniekea motivate. Nimeenda kazi, bike imeharibika, imekata sprocket na timing chain. Iko hapa parking, hata nimekuja nimevurutwa. Haya. Nimekuja, nimekula lunch, nikaona juu nimeboeka na siwezi kunywa pombe, na siwezi vuta bangi, na siwezi vuta fegi. Nikasema wacha niendee kajaba niboeke nako. Kufika huko kwa jaba, nikapata mahali na baingi jaba maini maini, ashamaliza. Juu huyo anamalizanga saa 9. Nikasema wacha niende ni promote mumeru mwenzangu. Mtu mwenye anashikishanga, unajuanga mazee hakunanga kitu inakuumanga kama kubai jaba, alafu upate ni takataka. Like garbage, pure garbage, mabati tupu, alafu ni kama ni kilalo ya jana. Na nishalipa. Nikauliza huo msee, mazee bro, uko sure hii ni jaba juu inakaa majani chai juu? Mi huwa sipendi kubishana. Si juu siwezi bishana. Like sasa 50 bob ni kitu yenye tutabishania surely. Unajua nimefanyaje juu mimi nakuanga na hasira. Si kulikuwa na maboi wamekaa hapo nje wanashikisha, nimechukua tu nikapea boy mmoja hapo nikamwambia shika hata hii jaba staki. Maybe it's a sign, maybe God is communicating. Haya. Sasa niko na hasira za bike kuharibika, niko na hasira za huyu mtu kunibeba ujinga, nikasema wacha nipite mahali ninunue nini? Ninunue maji. Kupita mahali mazee kwenda kununua maji ya 200, juu ni ile kubwa, ile chupa kubwa. Guess what? Nimetuma pesa wrong number. Hey. In my prime, hiyo ni reason enough to drown myself in alcohol. But I choose not to. Yani, nilisema no matter how bad things get, no matter mtu anifanyie kitu gani, I will never allow the actions of another person to take me back to that very dark place that I've worked so hard to get myself out of. Una get? Alafu you know the hardest part about quitting alcohol, it is the availability. Kitu ya kwanza, kitu kama bangi, lazima sijui ukatafute pedi wapi, juu inauzwa watu wamejificha. Pombe ni legal, ukiingia kwa supa iko, ukipiga hii kona wine and spirit, ukipiga hii kona wine and spirit, ukipiga hii kona wine and spirit ingine, ukipiga hii kona base ya keg, ukipiga hii kona sijui nini, like iko everywhere. It takes a lot of discipline and the willpower to want to stay sober for you to be sober. Juu kama leo nasikia roho yangu imechafuka walai. Sijatengeneza pesa, sijadhokoma leo. Hiyo bike as of now ina need kama 5000 ndio itengenezwe. I have sent money to a wrong number. Mtu wa jaba naye ametaka kunipima bangi. Hiyo ni reason enough ya kupiga mtu mangumi mingi sana, ama uende udrown in alcohol. Na unajua sasa ndo this is now where I keep saying whatever you're trying to run away from, it's gonna sit there and wait for you to sober up, even if it's going to take 5 months. Sahi for example, if I decide to go and drink because my bike imeharibika, hiyo bike kesho asubuhi nitaamka nipate imejitengeneza, bado tu ni mimi nitarudi kwa mfuko nitoe pesa nitengeneze. So even if I decide to drink for the next 1 month, hiyo bike itakaa hapo parking, still waiting for me to come sort it out. One, the best part that I've learned right now is to deal with things as they come. Head on, head on correction. Kitambo I used to run away from my problems, but right now hizo problems ninazideal nazo hapo hapo instantly. Tumalize hiyo story tuende. Anyway, leo niko a bit down, lakini you know what? Mungu ni wetu sisi sote. Sasa hiyo pesa yenye mtanichangia ya matanga ni kidedi. Mnaweza niekea 5,000 kwa hiyo pesa niende nitengeneze nduthi, ama niwangojee jioni mkitoka kazi kwa kona na panga.
Ndajipanguza mimi.
Anyway, 103 days today.
Bado mimi nitajipanguza na tishu.
Yani, a good day for me in sobriety is when everything goes wrong and I choose not to drink, because this is a choice I'm making.
Yaani najipanguza acha
Siwezi kosa 300 ya akaunti.
It's a choice. I choose. I have decided. It's something I've thought about. Roho inataka, akili inataka, stress zinataka, but I choose not to. Una get? Anyway, kwa hiyo pesa yangu ya matanga, hebu nikopesheni 5,000 nikatengeneze nduthi, alafu tutajua venye kutaenda. Hata actually si 5,000, ni 7,000. Timing chain, the whole of sprocket. Alafu sasa kama inaenda kutengenezwa mara moja, naamua nibadilishe hadi oil mara moja ifanyiwe full service. Kwa hiyo milioni yangu ya matanga, hebu nikopesheni hapo 7,000 ni perform. Anyway, acheni ni mkuwe na jioni njema, ama tusemeje?